Ground inasemaje? Meru mnasemaje? Kasongo ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga. Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo asiende? Wakati wanasema Kasongo aende, Kasongo aende. Andũ a Meru mũrĩ okuo? Mũrĩ okuo andũ aitũ? Andũ a nyũmba itũ? Andũ a nyũmba itũ? Andũ a nyũmba itũ? Nyũmba itũ mũrĩ okuo? Ona twatorio nĩ Kasongo, ona atũtanga. Kasongo ameharibu uchumi, hajaharibu? Ameharibu masomo, hajaharibu? Ameharibu matibabu, hajaharibu? Ameharibu biashara, hajaharibu? Aende asiende? Ati sasa anatupangia tufujo. Wameru mtauziwa uoga? Wameru ni watu ya kuuziwa uoga? Wewe William Ruto utaenda nyumbani, hata ulete fujo, hata uwakishe moto, hata utusumbue, lazima utafanya nini? Yeye ni one term. Ni mweharĩirie ainũke kana ndakainuke, athiĩ kana ndagathiĩ, tupeleke kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Huyu Kasongo nitamsukuma, nimsukume, nisukume, nimsukume. Unajua watu ya Meru, huyu mtu ametubeba ufala, si ndio? Alitudanganya, hakutudanganya? Alituambia atatuweka pesa kwa mfuko, si ndio? Ile kidogo tulikuwa nayo akatoa, si ndio? Alisema atajenga barabara, kuna barabara amejenga? Alisema ataweka maji, ameweka? Alisema muongo, si muongo? Aende asiende? Watu ya Meru mko tayari tupeleke hii mtu nyumbani? Wangapi wako tayari kupeleka hii mtu nyumbani? Wewe Kasongo, mimi nataka nikuongeleshe nikiwa hapa nyumbani Meru, nikuongeleshe wewe Kasongo nikiwa hapa nyumbani Meru. Wewe usijaribu kuuzia sisi uoga. Sisi watu ya Meru hatujui kununua uoga. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ, ndagatwenderie guoya, ndagatwenderie guoya, nĩguo. Haya, mimi nimekuja kwanza watu wa Meru, si mimi ndio nilileta Kasongo hapa. Mimi naomba msamaha, mumenisamehea, mumenisamehea. Unajua huyu mtu nilikuwa nafikiri ni mtu mzuri kwa sababu alikuja na Biblia, kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Ni muongo, si muongo? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani amepora Kenya? Nani ameharibu biashara? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani amedharau Wameru? Ni mwizi, si mwizi? Ni muuaji, si muuaji? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Wewe Kasongo, wewe Kasongo, mimi nasikia umepanga kuja hapa Meru kesho kudanganya wakulima. Wewe usilete uongo hapa Meru. Tumekujua, tumekuzoea, tunajua wewe ni mtu ya uongo. Ni muongo, si muongo? Sasa wakulima wetu, akija hapo kesho mkuwe kama watu wa Embu. Alikuja pale Embu kwa kanisa, akaongea uongo, akaambiwa hatutaki uongo hapa. Akifika hapa Meru mmwambie hatutaki nini? Sasa mimi nauliza, huyu seneta wenu anapea vijana pesa ati waweke moto kwa barabara. Ni ujinga, si ujinga? Ni ujinga, si ujinga? Huyu Kasongo kwake mliona empowerment pale kwao, anapelekea vijana matatu, anawapelekea pikipiki, anawapelekea power saw, anawapelekea posho mill, anawapelekea matanki ya maji. Hapa kwetu anapea vijana pesa watupe mawe akakunywe pombe. Aende asiende? Wewe senator, huyu Kasongo kwao anapeleka vitu ya maana. Hapa Meru anakupatia maharagwe ambaye haivi, uletee watu wetu ndio wagurume tumbo zao. Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende?
Wangapi wanasema Kasongo aende asiende? Watu ya Meru, makosa tulifanya, tulienda harusi na gari ya mtu mwingine, tukaenda harusi na gari ya Kasongo ya UDA. Tulipofika kwa mtu akatuambia tushuke. Sasa tumeerevuka, tumetengeneza gari yetu ya kwenda harusi yetu, tumetengeneza chama chetu, chama cha DC. DC. Nikisema DCP unashika masikio unasema sikiza ground. DCP, DCP. UDA mumehama hamjahama? UDA mumehama hamjahama? Wacha nione mkono wa watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya Meru. Wacha nione watu ya UDA, watu ya UDA, watu ya UDA, watu ya Meru. Nataka tusaidiane. Mimi nataka tugawane hii kazi. Hii kazi ya Kasongo ni ngumu, lakini mimi nitang'ang'ana na yeye. Ning'ang'ane na yeye. Ning'ang'ane na yeye. Lakini nataka tugawane kazi. Mimi ning'ang'ane na Kasongo na nyinyi mung'ang'ane na wasaliti wa jamii yetu ya Wameru. Wasaliti waende wasiende? Hawa wabunge wetu wametuuza kwa Kasongo. Kasongo anaua watoto, wabunge wetu wanamuibia ate Igwe. Ni wajinga si wajinga? Ni wasaliti si wasaliti? Mimi nataka tugawane kazi. Mimi na Mithika Linturi na viongozi wengine tupambane na Kasongo. Na nyinyi wale seneta, wale wabunge walisaliti jamii yetu ya Meru na watu ya Mlima Kenya, muwafukuze. Mtawafukuza? Mtawafukuza? Wangapi wanasema wasaliti waende, wasaliti waende, wasaliti? Hawa wasaliti mliwaambia hawa wasipitishe finance bill, wakaenda wakapitisha. Wanabeba nyinyi ufala. Nyinyi ndio mliwaajiri kazi. Mkiwaambia msipitishe finance bill, wanasikiza Kasongo, si ndio? Unajua huyu Kasongo hakutaka kiongozi wowote wa mlima ako na nguvu, ndio akanifukuza mimi kutumia wabunge wenu. Akarudi akafukuza Mithika Linturi, ndio Meru ikosa mtu ya kuwatetea. Akaenda pale Embu akafukuza Justin Muturi, ndio hapa kwa mlima abaki na Togege, ile watu ya kuambia yes sir, yes sir, yes sir. Yeah? Watu ya Meru mnataka watu ya yes sir? Mnataka Togege? Mnataka watu ya yes sir? Sasa ile mtu alichukua ya Soprano, akiambiwa wewe Soprano ni mjinga, anasema yes sir. Yeah? Anaambiwa wewe Soprano kuja huko kwetu Rift Valley, peleka matatu, peleka Powerso, peleka Duthi kwenu, chukua maharagwe upelekee wa Meru. Anasema ni mjinga si mjinga? Ni aibu si aibu? Hapa Meru anaitwa, anaambiwa wewe enda Eldoret, enda kwa Raila, anzisha barabara ya rami huko kwenu Meru. Wewe Soprano, chukua 500, patia vijana watupe mawe. Ni mjinga si mjinga? Sasa tumepata aibu kama mlima. Hata viongozi wanaibia Ruto kama Mungu, wanamuosha miguu, wanamuabudu, lakini akipata wanaume kama Rigathi Gachagua, kama Mithika Linturi, kama Justin Muturi, hataki hawa. Huyu mtu tumebeba ufala. Kwa hivyo tunataka kusema Ruto akienda nyumbani, wasaliti ya jamii yetu watangulie. Tumekubaliana? Niguo andũ aitũ, niguo nĩtũgateithania, nĩtũgateithania. Mtafanya kazi yenu na sisi tufanye yetu. Yenu ni gani? Yenu ni gani? Yenu ni gani? Yenu ni wasaliti, wasaliti wote. Si mnawajua? Si mnawajua? Hawa wabunge wetu tunachekelewa pale bunge na jamii zingine. Ndio watu peke yao wanaumiza watu yao, ndio watu wanakubali kuleta aibu kwao nyumbani. Ati wewe Soprano unajiita ati mtoto ya hapa, unaletea mama yako maharagwe ambaye haivi. Ni aibu si aibu? Ni aibu si aibu? Huyu Kasongo ametubeba ufala kwa sababu ya wabunge wetu na yule Soprano kumuinamia na kumuabudu kama ni Mungu. Lakini aliona huyu Mithika Linturi ni ndume ya Meru, akasema lazima mfukuze. Linturi ni ndume si ndume? Linturi ni ndume si ndume? Riggy G ni Mau Mau si Mau Mau? Tusukume Kasongo, tusukume yeye.
Wangapi wanasema tusukume Kasongo? Harambee! Harambee! Ati alikuwa ametoa pesa, amepatia Soprano, ati apatie wabunge, ati Riggy G asikuje Meru. Niko Meru siko? Watu wa Meru mtalinda Riggy G, mtamlinda. Mimi niko na jeshi la kutosha la Wameru. Na hapa ni nyumbani. Mnajua mimi ni mwana wa Mware, si ndio? Si mama yangu ni hapa Kadheri. Nikiwa Meru niko ni nyumbani, siko nyumbani. Wewe Kasongo, mimi sihitaji ruhusa yako kuja nyumbani Meru. I don't need your permission. Unajua hii wabunge ujue hawafikirii. Mashitaka moja niliwekewa pale Senate. Ile mashitaka niliwekewa ndio nifukuzwe. Na wabunge wenu wakakubali. Ati makosa kubwa Riggy G amefanya ni kununua shamba Meru. Ni ujinga si ujinga? Mimi nikinunua shamba Meru nyumbani nijenge, iko makosa? Iko makosa? Sasa nyinyi wabunge mnaenda kunipiga, mumeambiwa na Kasongo ati makosa yangu ni kukaribia watu ya nyumbani. Ati ninataka kujenga nyumba Meru. Kama ningejenga nyumba Meru nikaribia nyinyi, iko makosa? Na mimi nataka nitangaze hiyo shamba nimenunua hapa Meru, nitajenga nyumba ya orofa, nitakuwa na keti hapo nikija kuongea na Wameru. Nirudi nyumbani nisirudi? Nirudi nyumbani nisirudi? Mumenikaribisha nyumbani? Mumenikaribisha nyumbani? Hi brothers. Hi brothers. Hi sisters. Hi brothers. Hi sisters. Mabrother na masista muko? Masista muko? Mabro muko? Riggy G yako nyumbani, yako nyumbani. Ajisikie nyumbani, ajisikie. Hapa kuna mtu anaweza kunigusa? Hapa Meru kuna mtu anaweza kunigusa? Wewe Kasongo, wewe hujui wa Meru. Hii wa Meru uliwaona usiku. Andũ aya Meru ndũmoĩ wega we. Wamonete ũtukũ we. Wamonete ũtukũ we. Wewe Kasongo we. Wewe Kasongo we. Wewe Kasongo we. We nĩũgũtuona. Eh? Harambee! Harambee! Nataka tumkaribishe kiongozi wetu dume ya Meru, Captain Mithika Linturi.
Antu betu ba Meru, harambee, harambee, DCP,
Akisha. Wewe akisha. Ngoja ngoja ngoja. Akisha.
DCP, DCP. Sasa mimi ni maajabu yale mimi naona, ate kweli Kasongo na watu wake na vibaraka wote wanaweza funga barabara, wachome moto, Mithika asikae nyumbani kwao? Inawezekana kweli? Tokinya kana totakinya, tokinya kana totakinya. Aibu kwao, aibu kwao. Sasa wacha niwaambie, munajua nyinyi, sisi si waoga. Sisi ni watu kutoka historia ya Kenya, na mkisoma vyema tulikuwa mbele kupigania uhuru wa nchi hii, kweli ama urongo? Si mnajua hivyo? Mnajua Baimungi, mmejua Mwariama, si ndio ama na mjui? Sasa na hata katika ukombozi wa kuleta katiba mpya, viongozi wa Meru walikuwa mbele. Tumefika vita ingine ya kuokoa Kenya kutoka kwa uongozi dhalimu wa mtu anaitwa Kasongo. Kwani nyinyi mnafikiria Meru tutakaa nyuma kweli? Tutakaa nyuma matue mbele? Ndio mnaona tumetoa kifua mbele, tukasema sisi tutaendelea mbele, wengine watafuata. Na tuko hapa niwaambie, msistuke, maana msiogope, uoga hatutanunua. Na hata kama hakuna wabunge tuko nao, Meru has no shortage of firm leaders that are patriotic, that can work day and night to liberate Meru and to liberate this country. Kweli ama urongo? Na hapa niwaambie, Meru vile ilivyo, in fact ile shinda tutakuwa naye hapa ni kuwachagua wale watabeba bendera yetu, sababu watu ni wengi. Hapa North Imenti tuko hapa, tuko na Mheshimiwa Karo Muriuki, mnamjua?
Mnajua Karo ama hamjui? Sasa Karo hapa ni candidate. Mheshimiwa Mugambi Manyara hapa ni anataka kiti ya senator. Timothy yako hapa anataka senator. Mheshimiwa Karethi yako hapa anataka kiti ya Tigania West. Na wataongea. Lakini kile nataka kuwasema na kuwaambia siku ya leo ndugu zangu, na Kiogora Mugambi wakili rafiki yangu, na ako hapa ama yuko? Tuko hata na bwana kijana ya Mboria Mutai anataka kiti town hii, si ndio? Sasa mkiona wasi wanatosha, si hawa ndio watapeleka wengine wote nyumbani? Njenzi muko aje? Tuko hapo. Sasa wacha niwaambie tafadhali, mimi nawaomba, sababu sisi Meru tulikuwa namba 4 kupigia Kasongo kura, na tulipompigia alitupigia sababu, tulimpigia sababu tulikuwa tunafikiria alikuwa ametundanganya, alikuwa ni mtu mzuri. Na mimi na Rigathi tukatembea mlima yote tukampatia kura 47% akawa rais. Kile ametuonyesha ni madharau, ni matusi, na sasa tumesema ili tukurudishe heshima, turudishe heshima ya Mumeru, turudishe heshima ya watu wa mlima. Kasongo mas, Kasongo mas, Kasongo mas, DCP, DCP. Na sababu Kasongo wewe ulifikiria hata kuna mchezo, my friend, karibu kesho kuja undanganyane. Na niseme hapa wasi, the last time we had a meeting hiyo ya mambo ya maziwa, mimi ndio nilikuwa waziri wa mambo ya mifugo. Nilileta mbegu hapo ya 2900 ile tunaita sex semen ya kupea ng'ombe ili tuweze kubadilisha mifugo yetu. Na tangu tulete hiyo mitungi mbegu 10,000, nasikia siku hizi hizo hakuna. Alimebeba akapeleka kwa watu wao, akasema sisi kazi ile tunajua hakuna kazi ingine isipokuwa ya kutumia wabunge na kuwapatia pesa 200 kwa vijana, kufunga barabara na kurusha mawe. And that's why we are saying enough is enough is. Tumpeleke mjubani ama akae? Aende asiende? Aende asiende? Kasongo bye bye. Kasongo aende. Sasa vijana, nikimaliza, yule mtu wa soprano alikuwa hapa, kweli ama urongo? Mnajua mtu wa soprano ni nani? Yule wa nyinyi nyinyi anauliza niko besi. Mimi sina besi. Sasa wacha nimwambie, alipokuja hapa alibeba shilingi milioni 7. Ndiye alibakishia vijana hapa, sababu alikuwa hapa Mwenda Anton Grounds. Sasa alipokuja na akina mbunge hapo wakachanga milioni 7. Nataka kuwauliza, wakati ule kulikuwa na Hustler Fund, tulikuwa na Women Fund, kuna Youth Fund, a structured system of financing or empowering our people. But then because our watu kazi yao ni wizi na uporaji, wameanza okolea ya kuzunguka Kenya, ya kupeana pesa ndogo ndogo ambayo haiwezi kumsaidia mtu. Na ndio tunasema tunataka kupewa nafasi ya kwanza, sababu hakuna kazi itaweza kufanyika Kenya. Na ajenda yetu ya kwanza ya Kenya ili mambo iweze kufendeka vizuri ni kupeleka Kasongo nyumbani, ama namna gani? Because nothing will work with Kasongo. So our first agenda is to take Kasongo home, ama namna gani? Once we have taken Kasongo home, then we can discuss these other things, ama namna gani? Si ndio hapo tuko? Itogwatanira antu betu turi au turungame twinthe pamoja tuciomerie kinya tware thina Ngai akarungama na batu etema arambe. Sasa wacha nimwalike Mheshimiwa Karo Muriuki awasalimie. Oh, yes. Mheshimiwa Jane Kiara, Mheshimiwa antu watu kuna watu wengi. Huyu ni Mheshimiwa Jane Kiara wa kutoka kule Naivasha, aseme jambo alafu tukuja hapa nyumbani.